Ndugu mheshimiwa, naomba mahakama yako tukufu nipunguzie adhabu, kwani mimi nategemewa na baba yangu pamoja na babu yangu, na sisi familia yetu ni maskini sana, na mimi ndo nguvu kazi. Naomba unisaidie mheshimiwa.
Mahakama hii baada ya kusikiliza ushahidi upande wa jamhuri pamoja na ushahidi kwa utetezi imejiridhisha kuwa mshtakiwa Nassoro Kobisi Kikala almaarufu Cholo ndiye aliyesababisha kifo cha marehemu.
Toba! Eh! Tumepoteza mtoto.
Dada basi.
Bwana, mtoe nje yule, mtoe nje.
Kaka, mtoto amepotea.
Mheshimiwa atajikaza, mheshimiwa atajikaza.
Dada, dada nyamaza tusikilize kwanza.
Swala kubwa ambalo mahakama imelazimika kutafakari ni uwepo wa mazingira ya tukio hilo inaonyesha uwepo wa mauaji kama inavyotakiwa chini ya kifungu cha 200 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 2002 ili kosa hili liwe lisababishwe kuwa la mauaji. Na kwa mamlaka niliyopewa kisheria, mahakama hii inakuhukumu kifungo cha miaka 5 jela na shilingi milioni 1.
Eh, bwana. Cholo anateketea.
Endapo utashindwa kulipa pesa hiyo, utatakiwa kifungo cha ziada cha miezi 12.
Cholo anateketea.
Mtukufu jaji, mbona adhabu yenyewe ni ndogo sana eh? Hapa kuna hujuma imetembea tu hapa.
Hebu sogeza! Sogeza! Sogeza!